Ya Zuchu kuchoshwa na walimwengu, sasa kazi ni moja tu, ametangaza atashinda ndani mpaka kieleweke, na hafikirii kama kuna umuhimu wa kuonana na watu mnaotaka kuonana naye. Lakini hapa nimeona kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba hili jambo analizungumza Zuchu ni kwamba watu ambao hataki kuonana nao ni familia ile ya brother kaka Simba la Masimba D Platnumz bwana Zombi. Bana, yako mengi sana leo utayafahamu na kuyafaidi kutokea hapa hapo Hot Chamber. Moja kati ya kauli yangu nimewahi kuizungumza ni hii hapa: bahati ulioibahatika ewe Mtanzania, ewe mwana Hot Chamber. Sasa hii hapa na moja kati ya jambo ambalo maybe wewe hulifahamu linakupa vitamin za kutosha kwenye mwili wako, kama alivyowahi kuimba kakaangu bwana Joh Makini akisema vitamin music, basi wewe unapata vitamin news kutoka Hot Chamber. Ni hii hapa yawe kuwa karibu na Hot Chamber. Hii ni bahati ambayo watu wengi sana wanaikosa, lakini wewe umegumiana na sie, basi pongezi mingi zikuendee popote ambapo unaitazama Hot na Chamber. Mimi naitwa Gasamba, as usual vile tunafanya. Hii hapa ni siku poa pia kwa kutokea kwenye zile siku 360, 60 na kitu hivi za mwaka. Au vipi bwana, tunazitimiza pamoja tukiendelea pia kuenjoy pamoja. Endelea kuniandikia kile ambacho uko nacho, press ya money imeandikwa comment hapo down. Then mimi na wewe tunaenda sawa tu. Nimekujuza, unaweza kuniambia binamu mimi naitazama Hot Chamber kutokea press hii hapa, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. I do that pia niko na wanangu kutokea Zanzibar, fresh kinoma noma huko ambako ni kwa wakwe siku hizi bana Zanzibar. Unajua Diamond Platnumz katengeneza wakwe nje ya nchi sehemu nyingi sana, kwa sababu Zanzibar ni nchi moja na sisi tunasema ametengeneza ushemeji huu ni wa mbali kidogo, bado tunavuka maji. Tulikuwa tunavuka mipaka, sasa hivi tunavuka maji. Tulikuwa kwa kina Zari Boss Lady Uganda kule tunavuka mpaka. Baadaye akatufurahisha kidogo pale Kenya 2, 5 na 4, katuletea Nasibu, tunavuka mpaka. Sasa hivi bana hivyo tena tunakomana kisiwa cha raha pale cha karafuu Zanzibar, tunaendelea kuenjoy kinoma noma. Kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea. Juzi nilikujuza pia upweke wa Zuchu ambao aliueleza kupitia kwenye Instagram account ya kwake, na akasema kwamba moja kati ya jambo ambalo linamtia huzuni sasa hivi ni yeye mwenyewe kukosa raha kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo hakutaka kuviweka wazi, lakini baadaye pia akaeleza kwamba mfariji wake wa sasa hivi ni muziki tu, yani kwa maana ya kwamba mapenzi yanamsumbua. Na baadhi ya watu wakasema Diamond Platnumz wala sio shida, anampenda sana Zuchu na wanaenda sawa, lakini tatizo ni bi mkubwa Mama Dangote hayuko sawa na Zuchu, yeye ndio amekuwa stress yani. Unajua, ngoja nikwambieni kitu kimoja, asikudanganye mtu. Kupendwa na mtoto wa mama mkwe alafu mama mkwe na familia hayakupendi, au mapenzi bana nayo yanakuwaga na shida zake nyingi tu, kwa sababu kuna time mnajua na kama mnadimba, lakini hamna raha kama kupendwa na wakwe. Kuna mmoja alisema bora wako akupende mawifi na nini, alafu mtoto wa mama mkwe yeye awe analeta usumbufu. Kuna raha unakuwa unazipata bana unapoenda kudeka kwa mama mkwe alafu anakubembelezea kwa mtoto wake pale bana. Sasa Zuchu ameeleza pia kwamba ameamua kwenye maisha yake achague kitu kimoja tu, atadili na kutazama ma movies tu ndani. Kwa wale ambao mnatamani kuonana naye, kwa bahati iliyo mbaya kama hutaweza kumuona pole sana, kwa sababu yeye amechagua side hiyo hapo kwamba atadili na movie. Kuna kitu bana, ndio kwa ujumbe mmoja nimeuona hapa, nikuta na smile mie. Jamaa kaandika kitu kimoja ni poa, lakini haya bwana. Kamwandikia jumbe mmoja Zuchu kwa niaba ya Mama Dangote akisema simuendekeze Mama Dangote, sema hii mijitusi unapromesha mwanangu. Tamani sana ningeshare huu ujumbe, lakini promosha mijitusi fulani heavy mizito. Bongo bana, unaweza ukazungumza kitu cha kawaida tu ila akakushushia mapande. Sema mwanangu, mbona mimi nimeongea kawaida tu, mapande inakuaje? Yeye anasema ndio hivyo tena, mimi nimeona hayo ndio yanakufaa, si ndio? So huyo ni Zuhura. Nakumbuka mwaka jana mwishoni, wakati tunaingia 2023, 24 bana da. Mia naye na road slow kweli. Zuchu alizungumza kwamba mwaka huu hapa, kabla ya kuingia 2024, aliahidi kwamba yupo na maamuzi magumu ambayo atayafanya kwa ajili ya maisha yake na tutashangaa kabla ya Januari. Sasa sijajua yale maamuzi magumu yameenda wapi. Unajua sometimes kuongea ni simple sana kuliko kutenda. Na watu wengi wakasema ameamua kuzaa, kupata ujauzito, wengine wakisema ni mjamzito, ujauzito umekimbilia sijui pwani. Da.
Nye, kazi kweli kweli. Haya bwana, mimi naitwa Samba, maybe umekimbilia kifuani.